Mheshimiwa Flatei Gregory Massay atafuatiwa na Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu Molel ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutupa uhai siku ya leo. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kwanza nitoe shukrani zangu kwa serikali, hasa wakati huu ambako sisi wa vijiji tunaonekana. Na shukrani zangu za kwanza zimwendee Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, lakini pia Mheshimiwa Januari Makamba, Waziri wa Nishati, na ndugu yangu Byabato, Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, nimeyasema haya makusudi kwa sababu mwaka juzi Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja kuzindua umeme katika mkoa wa Manyara, aliwashia kwenye kijiji kilichoko katika jimbo la Mbulu vijijini, Muunga Hai. Na kule tulikupa jina, nafikiri unalikumbuka, tulikuita Shakwe. Hilo jina ni maarufu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na tulikupa kwa sababu umewasha umeme kwenye vijiji ambavyo kwa kweli vilikuwa ndani sana. Sasa baada ya kuja kuwasha umeme, kwa kweli mambo yamekwenda si mabaya. Ndio maana natoa pongezi hizi kwa wizara. Lakini kubwa zaidi, vijiji vyetu viko 76 na 43 vimepata umeme, bado 33. Mheshimiwa Waziri, mimi naona wewe ni kijana na ni kijana mwenzangu, tumefanya mengi. Wananchi wa jimbo la Mbulu vijijini kwanza wanafaidi sana jambo la umeme, kwa sababu sisi kule bahati nzuri tuna viwanda vingi na sisi ni wakulima, na unajua haya, na umefanya ziara mara nyingi katika eneo letu. Sasa nikuombe kabla sijasahau, hivi vijiji 33 ndugu yangu, mtupatie namna ya kuimaliza haraka. Kwa nini? Tofauti ya majimbo yetu ya vijijini, Mheshimiwa Spika, yana kilomita nyingi kufikia kijiji hadi kijiji. Tuna mkandarasi kweli anafanya kazi yake, lakini kwa kweli amefanya kazi taratibu mno kutoka wakati huo. Sasa ombi langu, muwezeshe mkandarasi. Mimi sina shida naye, lakini ukweli ni kwamba anajitahidi, inawezekana, lakini kwa sasa kwa kweli sitaki kumlaumu au kumtuhumu kwa sababu ni ndugu yetu, anafanya kazi yake kadiri anavyoweza, lakini kwa kweli kwa sasa hajabahatika kuwasha vijiji 10. Sasa sina hakika mtafanyaje, mtusaidie sisi, ni kilio cha wananchi wa Mbulu, mtusaidie kwa kweli, mumwezeshe matatizo yake. Ninavyosikia sina hakika analia sana fedha, hajawezeshwa, sijui inawezekana vipi. Mumsaidie kwa kweli, mumsimamie amalize hiyo vijiji. Tatizo lililoko kwetu sisi, kutoka kijiji kimoja hadi kwenda kijiji kingine, anahitaji kujenga zile nguzo kubwa, kilomita 25, kilomita 20, kilomita 30, na hizo ndizo zilizobaki. Na kule kwangu kuna kata tatu, kata ya Eda Chini, kata ya Eshkesh, na hizo kata ninazosema Mheshimiwa Waziri ni kata ambazo kwa kweli ziko kwa Wahadzabe, na katika eneo la Tanzania hii Wahadzabe wako kwangu, na ningefurahi Mheshimiwa Waziri, hebu weka legacy, sijui nisemaje kwa Kiswahili sanifu, weka historia, wewe waziri wa kwanza kuwapelekea Wahadzabe umeme kwenye kijiji cha Munguamono, kwenye kijiji cha Dumanga, kwenye kijiji cha Eda Chini, kwenye kijiji cha Eshkeshi. Hiyo vijiji nimetaja Mheshimiwa Waziri, hivyo ndio vijiji vya Wahadzabe ambao kimsingi wakipata umeme, mimi naamini watatoka kule vijiji kwenye tunasema huwa mara nyingi wanakaa kwenye mlima na wanalima asali na kupata mizizi ya miti. Na wakati wa sensa, Mheshimiwa Rais namshukuru sana, ilibidi tuwinde wanyama wa pori waje kula na tuwahesabu. Kwa hiyo ukishawapelekea umeme Mheshimiwa Waziri, ni wazi kwamba wale ndugu zangu watakuja wakiwa wameseto mahali, watakaa kwenye majumba yao wapate umeme. Nina hakika ukija Mheshimiwa Waziri utafurahi sana. Hawa ndugu zangu kwa kweli, kwanza wameenda shule, lakini pili wanataka maendeleo, na tatu, kwa sababu hiyo basi utakapowapelekea maendeleo hasa haya ya umeme, ni wazi kwamba nyumba zao zitawaka umeme. Nyumba zao si kama nyumba ambazo hizi za kwetu tumezizoea. Wana nyumba za asili ambazo naamini wakishawasha umeme kule watakaa na kuendelea kukaa maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana hilo. Na hizo kata kwa kweli ni muhimu sana, kwa sababu tangu dunia imeumbwa hawajawahi kuona waya wa umeme. Na kwa sababu hiyo basi, na mimi nadhani muone namna gani utaratibu wa kuwasaidia hao wakandarasi wanaokuja vijijini. Kwa sababu moja, wakandarasi wa mijini Wao wanakuja na ile kushusha umeme, mnaita underline. Sasa kwao ni rahisi sana kupata fedha na kuweza kujilipa na kuendelea. Lakini wakandarasi kwenye jimbo langu mimi wanahitaji hela nyingi kabla ya kuweza kutekeleza huo mradi. Kwa mfano kwa vijiji hivi 33, ukiangalia urefu wao umbali ni mkubwa sana. Ninaona wanakazana, wamepeleka maeneo nguzo, lakini sasa namna ya kufikisha umeme hapo imekuwa tatizo. Lakini nyingine, ombi langu kubwa, nimeona kwenye bajeti yako, nikupongeze sana. Bajeti imekaa vizuri na nimeona kabisa umeweka deadline, unakwenda kumaliza vijiji vyote. Nimefurahi sana kusikia hiyo, nikupongeze kwa hilo. Na nashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweka fedha ambazo kila kijiji kinakwenda kupata umeme. Lakini kubwa zaidi, muondoe ile utaratibu wenu wa ujazilizo. Maana ujazilizo maana yake nini? Mnapeleka umeme alafu baadaye mnajaliza sehemu ambazo hazifanyi nini? Hazikupata umeme. Hasa Mheshimiwa Spika, kwa mimi wa vijijini, kwa sababu sijapata kabisa kitu kinachoitwa umeme, kwa hiyo ni wazi kabisa sitapata nini? Ujazilizo. Kwa hiyo mtuone sisi wa vijijini ambao hatuna namna yote ya kupata huo umeme, haujafika bado, mtuwekee share au akiba, kwa sababu sisi ni wananchi pia, ili basi mnapopeleka umeme si tuwe na share yetu ya ujazilizo, kwa sababu mnapeleka umeme aidha kilomita 1, na kwa sababu sisi pia hatukupata kwa sababu tu ya mazingira tuliyokaa, lakini basi muone mtakapopeleka umeme huo ujazilizo ambao mjini unapata, si tupate na share yetu iwepo, Mheshimiwa Spika. Na nimesema hivi makusudi kwa sababu hamna namna nyingine nitaweza kupata umeme ikiwa ujazilizo utapita. Lakini kubwa zaidi, nimeona kabisa vitongoji. Mimi vitongoji vyangu ni vingi, viko vitongoji 400. Naomba Mheshimiwa Waziri uone hivyo. Vitongoji kule kwangu sawa sawa na kijiji, na tofauti kabisa ya maeneo ya mjini. Na utakumbuka amechangia mchangiaji mmoja hapa, sisi wa vijijini na hali ya milima na miteremko kule inahitaji uangalifu wa kutosha sana Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo ombi langu mimi, wakandarasi walioko kule mjaribu kuwa tofauti na walioko mjini. Sio kwamba nawatetea au namna gani vipi, naona hali ya mazingira yetu yalivyo kule, na kwa mtu wa kawaida huwezi kutekeleza mradi ambao unaonekana uko katika milima na miporomoko kutokana na hali yao ya kupatia fedha. Mwisho kabisa ni kuombe ushauri wangu kwa wizara yako, na huu nadhani ukiupokea utakusaidia. Kuna gesi tumekuwa tukiisema muda wote na muda wote tumeona mkifanya vizuri. Mtwara nao umeanza kazi nzuri, una majengo au majumba 223 ambayo nafikiri yameingia gesi, lakini kuna gesi ambayo tunataka kupeleka kwenye magari na mitambo hii ya kuendesha tunasema kwa mfano gari. Mheshimiwa Spika, mimi ningefurahi sana hata gari langu kupata nini gesi, kuondoa kitu kinachoitwa carburetor lakini kuweka gesi. Mimi ningeomba mfanye Dodoma hapa, mweke kituo kikubwa cha kusupply hiyo gesi, itasaidia sana. Lakini pia muanze na majengo ya mawaziri hapa, manaibu waziri na nini, itatusaidia sisi kufanya uhamasishaji na sisi tukajiunga huko. Maana kwa mfano ukijaza gesi Dar es Salaam, ukija nayo Dodoma, si imekwisha, utaijazia wapi? Naomba sasa muone namna gani Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ni kijana na naibu wako ni wote ni vijana. Mimi na hakika mtatupeleka kwenye ulimwengu mzuri wa kupunguza matumizi hasa haya ya mafuta. Mheshimiwa Spika, naona kengele imelia na kushukuru sana, asante kwa muda. Naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa